Upande wa madiwani, maafisa tarafa na watendaji wa kata. Mheshimiwa Spika, madiwani wenzetu wanafanya kazi nzuri sana za kusimamia shughuli za maendeleo kwenye kata zetu. Mheshimiwa Spika, hawa ni wabunge wenzetu, ni wabunge wa kazi kwenye maeneo ya kata zetu, ambao kila siku wako na wananchi kwenye shughuli za kusimamia shughuli za maendeleo. Na hata hivyo, katika baadhi ya halmashauri madiwani hao wamekuwa wakikopwa posho zao, na wengine hufikia hatua ya kupiga magoti kwa wakurugenzi wao watendaji ili waweze kulipwa. Hali hii imekuwa ikipunguza ufanisi katika kusimamia halmashauri zetu, kwani madiwani wengi wanafanya maamuzi yatakayopendekezwa na wakurugenzi wao watendaji, hata kama hayana maslahi kwa halmashauri zetu na kwa taifa, ili tu waweze kulipwa posho. Jambo hili limeongelewa kwa hisia kubwa sana na waheshimiwa wabunge hapa bungeni na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Nipende kuwaeleza kuwa kilio chenu hicho mama yetu amekisikia na alinielekeza nikae pamoja na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu ili tuweze kutafuta ufumbuzi wa jambo hili. Mheshimiwa Spika, napendekeza kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 serikali kuu ianze kulipa posho za kila mwezi za madiwani moja kwa moja. Narudia tena.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, waheshimiwa madiwani nchi nzima hawajakusikia kabisa. Tunaomba urudie hapo.
Narudia tena. Waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani, napenda niwaeleze kuwa mama yetu amesikia kilio chenu. Alinielekeza mimi pamoja na waziri wa TAMISEMI kufuatilia jambo hili na kulipatia ufumbuzi swala hili. Mheshimiwa Spika, napendekeza kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 serikali kuu ianze kulipa posho za kila mwezi za waheshimiwa madiwani moja kwa moja tena kwenye akaunti zao kwa halmashauri zote zenye uwezo mdogo, na halmashauri 16 zenye uwezo mkubwa wa daraja A zitaendelea kutumia mapato yao ya ndani, lakini kwa kulipa posho za madiwani kwenye akaunti zao. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa maafisa tarafa, hawa ni viunganishi muhimu sana wa ngazi za kata zetu pamoja na wilaya, ambapo wengi wao hufanya kazi nzuri sana za kusimamia utekelezaji wa maelekezo ya serikali katika maeneo yao. Kwa kutambua umuhimu wao, serikali ya CCM iliwapatia pikipiki viongozi hawa ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Hata hivyo, wengi wao walishindwa kugharamia ununuzi wa mafuta pamoja na matengenezo ya vitendea kazi hivi na kulazimika kuwachangisha wananchi na hata wengine kuomba msaada kwa wadau mbalimbali. Hali hii inapunguza sana ufanisi katika tarafa zetu. Kwa kupitia hotuba hii, napenda niwajulishe maafisa tarafa kuwa mama yetu amesikia kilio chao. Hivyo napendekeza kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 serikali kuu ianze kulipa posho ya shilingi 100,000 kwa kila mwezi kwa kila afisa tarafa ili aweze kumudu gharama za mafuta pamoja na matengenezo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa watendaji wa kata, watendaji wa kata ni wasimamizi wa kazi za sekta zote na ni watendaji wakuu kwenye kata zetu. Wengi wao wanafanya kazi katika mazingira magumu ili kufanikisha shughuli za maendeleo katika kata zetu, ikiwemo kusimamia ukusanyaji wa mapato, masuala ya usalama, na idadi kubwa ya watendaji hawa hutumia mishahara yao kufanya kazi mbalimbali ikiwemo ufuatiliaji wa mapato ya serikali kwa kukodi pikipiki ili kufanikisha shughuli zilizopo. Kwa ujumla, wanafanya kazi nzuri ya kusimamia shughuli za maendeleo kwenye kata zetu. Jambo hili limeongelewa kwa hisia kubwa sana na waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Rose Bugisa, mbunge wa viti maalum Geita, ambaye ni mtendaji wa kata mstaafu, na ikaungwa mkono na wabunge wengi hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge, Mama yetu amesikia kilio hicho na kutuelekeza kutafutia ufumbuzi jambo hili. Hivyo napendekeza kuanzia mwaka 2020, 21, 22 serikali kuanza kulipa posho ya madaraka ya shilingi 100,000 kwa mwezi kwa kila mtendaji wa kata kupitia mapato ya ndani ya halmashauri yaliyokuwa yakitumika sehemu kulipa madiwani.